Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na tukisalia kwenye hilo, mke wa rais wa Marekani Daktari Jill Biden amekamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Kenya kwa kuiomba jumuiya ya kimataifa kushirikiana na serikali ya Marekani katika kukabiliana na hali ya ukame barani Afrika. Daktari Biden anasema 70% ya misaada ya kimataifa inayotolewa kwa Kenya kukabiliana na ukame haitoshi na kuna haja ya kuimarishwa kwa juhudi za kimataifa katika kukabiliana na ukame. Mwanahabari wetu Brenda Zeda Radido alikuwa katika kaunti ya Kajiado na mke wa rais wa Marekani, na sasa anatutolea picha ya jinsi Daktari Biden alivyomaliza siku yake ya mwisho ya ziara nchini Kenya.
Jumapili asubuhi, nyimbo na densi zilitawala kijiji cha Losoit, kaunti ya Kajiado, huku wanafunzi hawa wakipanga mstari kumkaribisha mke wa rais wa Marekani Jill Biden, ambaye aliamua kukamilisha ziara yake ya siku 3 sehemu hii kabla kurejea Marekani. Wakimvika shuka zao za Kimaasai walipokuwa wakiimba ili kumkaribisha Daktari Biden kwa mara ya kwanza katika kaunti yao. Mkewe Biden alikuwa hapa kusikia kutoka kwa wanafunzi hao kuhusu hali ya ukame nchini. Wazee wa jamii ya Wamasai walimuelezea mkewe Biden jinsi ukame unavyoathiri mifugo wao. Wanawake walipewa nafasi ya kuketi na mke wa rais wa Marekani huku wakimsimulia changamoto zao katika kipindi cha ukame.
Children are malnourished. They cannot feed their children. They cannot afford to send their children to schools because there is a fee for the, not elementary school, but the older grades.
And each of these women have taken children to the feeding stations that you saw earlier. They've been evaluated for malnutrition. We heard a story of a woman who thought her children were okay. She took them, and all of them were diagnosed with malnutrition.
Wakaazi wa Losoit wanajikimu kwa mifugo, lakini kutokana na ukame mifugo yao imekufa, kwani eneo hilo lina kisima kimoja tu cha maji kinacholisha takriban vijiji 12.
They are coming here. The people are coming to get water. They're bringing their livestock to get water. But unfortunately for many of them, the way they make their living is from their livestock. And for most of them, the livestock are dying. So they're having a hard time.
Watoto pia wameathiriwa na magonjwa ya utapiamlo. Daktari Biden anasema kuwa kuna haja ya mifumo mingine ya kimataifa kuunga mkono na serikali za Afrika kupambana na ukame nchini Kenya.
But we cannot be the only ones. We need to have other countries join us in this global effort to help these people of the region. And unfortunately, there's the war in Ukraine, there's the earthquake in Turkey. I mean, there are a lot of competing interests.
Everyone needs to help as best we can here, because this is going to continue for the foreseeable future. And this is very personal.
Wakati wa ziara yake pia alichukua fursa ya kutangamana na familia zilizokuwa hapa kwa ajili ya kambi ya matibabu ya bure ambayo inafadhiliwa na serikali ya Marekani. Maofisa wa nyanjani kutoka World Vision na USAID walimwelezea Daktari Biden jinsi ambavyo wamekuwa wakisaidia jamii kwa lishe na misaada ya matibabu wakati wa ukame.